Mpendwa na Mheshimiwa Mkuu wa Shirika katika kanda ya Afrika, Padre Callistus Kilongozi, mpendwa Padre Israeli, mpendwa Baba Rekta, wapendwa mapadi wote tulioko hapa, wapendwa watawa, wapendwa vijana wetu wa seminaristi na wageni wengine wote. Tumsifu Yesu Kristo. Maneno machache. Neno la kwanza ni shukurani kwa Mungu. Shukurani za dhati kabisa kwa neema, baraka, zawadi na makuu yote aliyotumiminia katika kipindi hiki cha miaka 25. Kwa kweli leo kama tulivyosoma ile Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 69, ile neno la Mama Bikira Maria, Mwenyezi Mungu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Kwa hiyo aliyekuwa hapa mwanzo wa mambo yanapoanza na sasa, kweli hakuna maneno, ni kurudia tu ile neno la Mama Bikira Maria ambalo ni muhtasari, limebeba mambo mengi sana katika nafsi yake na anayeweka hapo. Mwenyezi Mungu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Na hiyo pia tunaweza kuisema kabisa mahali kama hapa. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Lakini neno la pili, ninapenda nimshukuru sana Baba Askofu Lazarus Msimbe ambaye ndiye ameniruhusu niweze kuwa hapa. Tulikuwa kule kwenye tulikuwa Dar es Salaam kwa mkutano, na nikamwambia nakuja Morogoro, je, utakuwaje kwa baba tuwe wote? Akasema hapana. Je, unaniruhusu niende? Akaniambia ndio, nakuruhusu nenda. Maana mnajua kuna utaratibu. Huwezi kuingia askofu tu ukaingia hivi tu ukasali misa. Tena huna ruhusa ya kushika fimbo ya kichungaji. Fimbo ya kichungaji inashikwa na askofu wa jimbo, maana anachunga. Lakini ananiambia mimi nakwambia nakupeleka wewe, nenda, nenda, na ukienda kule shika fimbo ya kichungaji na unawabariki watu wote. Wewe namshukuru sana. Lakini pia nikamwambia niseme nini? Vicar General ameshasema yote kwa kweli. Amesema kwambia nawashukuru sana kwa ushirikiano wao mzuri, na hasa kwamba pale nimempata vika wa watawa jimbo la Morogoro ambaye si mwingine bali ni Baba Rekta Padre Ndikumanya. Amekutaja kwa heshima kubwa sana. Hongera sana. Kwa namshukuru sana baba kwa kunipa hiyo nafasi kwa kweli. Kwa hiyo amewasalimu sana na amesema angetamani sana kuwepo, lakini kwa sababu yuko nje ya nchi hakuweza kufika. Jambo la tatu, ninapenda niwashukuru sana nyinyi wakuu wa shirika na wale wote mnaoshirikiana nao kwa jinsi mlivyoendelea kuweka uzito wa pekee kabisa mahali hapa. Mimi nimekuwa nafuatilia uongozi wote wa shirika, wametoka hawa wakaingia hawa wakatoka, lakini hakuna uongozi ambao haukuweka uzito wa pekee mahali hapa. Mlielewa vizuri kabisa kwamba kitovu cha uzima wa shirika hili ni hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana, na kwa namna ya pekee sasa mlioko sasa na mheshimiwa na mpendwa sana Padre Callistus ambaye ni provincial wa Afrika. Wewe unawakilisha wengine wote walioko hapa pamoja na hao ambao ni washauri wa baraza kuu mlioko hapa. Kweli nawapa shukrani sana nyinyi mliopo, lakini shukrani kwa wengine wote waliopita. Bustani hii ya malezi ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana. Na hakuna uongozi wowote ambao uliona kwamba hapa hakuna sababu ya kufanya hili au kuongea sana kupeleka watu wa pekee hapa. Mlitia uzito wa pekee sana hapa, na kwa hilo nawashukuru sana uongozi wa shirika. Asanteni sana. Ninapenda nimshukuru Padre Israeli kwa namna ya pekee kabisa kwa kukubali kunisaidia kuhubiri, kwa sababu nilijua kwamba mtu ambaye anaweza kufanya vizuri kuliko mimi ni Padre Israeli. Huyu amekaa hapa sana, na mimi nilipokuwa hapa Nilipokuwa hapa ni mimi nilimwambia akiwa masomoni Roma, ni mimi nilimsumbua sana mkuu wa shirika, nikamwambia huyu aje hapa, namfahamu. Huyu ni chapakazi, huyu lakini pia anapenda kanisa na anapenda kanisa liendelee, sio lidumae tu. Nilimshauri sana. Sasa kumbe anapomaliza masomo Roma tumeshamaliza, akaambiwa kama pakia masanduku peleka Morogoro. Haikuwa rahisi kwake, lakini nikambembeleza, akahamia hapa na amekaa sana. Amekaa sana hapa, amefanya kazi nzuri na watu wakawa wanasema ni kwa Israeli. Kwa Israeli pale, kwa Israeli. Nikaenda nikamwambia mkuu wa shirika tukubandike kibao pale barabarani. Pale ni Holy Spirit College, sio kwa Israeli. Maana mnajua the devil is at work, wanaweza kumuinua inua hivi mara moja kwa kuta ameshabandika na yeye ni kwa Israeli na ameanza shirika lake na watu walioko kutani wa kwake, shirika la Padre Israeli. Nikamwambia mkuu wa shirika haraka ukabandike. Lakini kwa haki ni kwa nini walimuita hivyo? Waliona hapa. Yaani hakuna mwingine alikuwa anaonekana huko mjini na kuhangaikia bustani kama yeye. Amekaa sana hapa kuliko viongozi wengine wote na amefanya kazi nzuri. Nakushukuru sana Padre Israeli. Nakushukuru sana. Kwa hiyo wala maongozi ya Mungu hayana mapungufu, maongozi ya Roho Mtakatifu. Nilipoona kweli kwamba mimi ni lazima tu nimtafute mtu ambaye wa kuhubiri, mara moja ikaja kwa Father Israeli. Nikamwambia katibu mtafute kwa haraka. Katibu akamtafuta akampata wakati ule ule asubuhi. Tukampa ujumbe. Akasema mbona ni yani wanaandaa kwa mwezi mmoja, mbona zimebakia wiki mbili tu? Tukamwambia wewe ni mtaalamu na umehubiri sana, umehubiri vizuri sana Padre Israeli. Asante sana Padre. Kwa hiyo ninapenda nimalizie kwa kutoa shukrani kwa kitu kiko hapa. Kwanza kabisa tuseme neno kwa vijana wetu. Vijana tunawapongeza sana. Mnajua yani kanisa linahangaika hivi kwa ajili yenu tu. Ni kwa ajili yenu tu. Yani hata kufika kwetu na kusafiri usiku na watu wengine tena hawa mapadi wako hapa tangu asubuhi ni kwa ajili yenu. Yani mnapendwa. Kama hamngekuwa hapa, nani angefika hapa? Tungekuja hapa kufanya nini? Kumbe ninawapongeza na kwa kweli sisi tunawafurahia sana kwamba wanasema zizi ambalo halina ndama limefanya nini? Limekwisha. Sasa sisi shirika linapowaona hata majirani wanafurahi kwamba kanisa halitashindwa. Kanisa la Kristo linaenda mbele daima, maana kuna nguvu mpya inayokuja nyuma yetu. Kumbe tunawapongeza sana pamoja na wale ambao wamefanya ahadi. Hizo ahadi ni za kuishi, msifanye mchezo, ishini ahadi na muyaheshimu sana malezi. Si mnaona ulimwengu wa sasa eh? If you are not serious with formation, you are going to suffer a lot as a priest. You better choose to be serious in formation, in every element of your formation. Be serious. And when you arrive at the priesthood, it doesn't matter where you are going to be sent, you will enjoy your priest life, your priestly life. Otherwise, utajutia sana. Na sasa huwezi kutoka huko. Kutoka huko ni balaa tu. Afadhali hata mtoke sasa hivi kwa haraka haraka. Lakini msitoke. Mkitoka sasa hivi ni walei, lakini mkishaingia hicho kitu kinachoitwa ushemasi, kwisha, ukitoka ni balaa. Sasa kwa nini uje ukae balaa katika kanisa la Mungu? Kanisa la Kristo ni zuri sana, lakini lazima tukumbatie msalaba wa Kristo pia. Lazima. Yaani haiwezekani, yani maisha yakawa ni rahisi tu. Kwa hiyo naomba be serious with formation. Priestly life is a very nice, beautiful vocation. At the same time, it is very demanding. It's very demanding. Kwa hiyo mkubali kukumbatia msalaba pia katika zile element mnazokutana nazo. Kumbe vijana tunawapenda sana na mjue kwamba haya yote yanayosema kwa hiyo miaka 50 yalikuwa yanasema waseminari, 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 waseminari. Hapa ni kitopu, ni bustani ya kulea waseminaristi wanaokuwa mapadi. Waseminaristi tu, sio mahali pa kutengenezea makatekista. Waseminaristi. Kumbe tunaomba kwa kweli na nyinyi mjitahidi muweze kutoa, muendelee kutoa jina zuri na muendelee kuwa ni kuifanya kweli bustani iwe ni bustani yenye harufu nzuri ya upadi, harufu nzuri ya Injili, harufu nzuri ya mahusiano mema, mahusiano ya kiutu, mahusiano ya kiinjili, mahusiano ya utakatifu. Msilete mahusiano ya aina nyingine hapa. Sasa nimalizie kwa kweli kwa kushukuru sana. Nimependezwa sana nilipokuwa naangalia hapa, naona hizi jumuiya za kanisa, mapadri wamekuja tangu asubuhi saa 3 wamekuja. Masista wamekuja. Wale waliko kule wamekuja tangu asubuhi. Kuna watu ambao wamekuja, vijana wengi tu wako na sisi. Hili ni kanisa Katoliki liko kazini hapa. Sasa jamani, hii roho ni ya muhimu sana.
Mimi naamini wanafanya hivi kwa sababu pia wewe Baba Rekta na jumuiya yako hapa mna mahusiano mema na hizi jumuiya za kanisa hapa. Na hiyo ni msingi. Hatuwezi kuishi wenyewe tu. Yaani kwa kweli inafurahisha kwamba tangu asubuhi wako hapa, sio kwamba hawana kazi. Yaani wameacha kazi nyingi sana, lakini wako kwa ajili ya hiki kitu cha kanisa kinachoendelea hapa. Ninawashukuru sana wote kabisa mlioko hapa. Mnatangaza na kupiga muhuri kwamba kanisa Katoliki lina umoja na tunafanya mambo yetu kwa pamoja na tuna undugu. Tuna undugu wa kiinjili, tuna undugu wa kanisa Katoliki. Ndio maana tuko hapa. Kuna joto kali sana hapa, mmechoka sana, masaa yamekwenda, lakini mko hapa. Kitu hiki ni cha kutunza sana, na ndicho kinachofanya kanisa Katoliki linakuwa na nguvu. Na washukuruni sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana. Ningependa kusema neno moja juu ya hawa masista wa Holy Spirit ambao waliambiwa walileta kanga za kuweka kwenye madirisha. Sasa jana mimi nilikuwa huko Marekani huko na mama mkuu wa kwao pia Sister Agnes alikuwa huko, alafu baadaye akaenda huko Ujerumani. Sasa alikuwa kila wakati ananipigia simu, lakini jana nikiwa njiani akanipigia akaniambia ndio nimerudi kutoka Ujerumani, na mimi nikamwambia ninaelekea Morogoro, kuna jubilei. Kwa kweli akaniambia naomba huko ni kwangu, nilipenda sana kufika lakini siwezi kwa sababu ndio nimeingia tu kutoka Ujerumani. Kwa hiyo kwa kweli Mama Agnes ambaye ndiye mkuu wa shirika la masista sasa hivi katika province ya Afrika amewatakieni sana heri ya sikukuu na ametangaza kwamba yuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo mpokee hayo nyinyi mapadi, lakini pia pamoja na masista. Sasa mimi nimenipa zawadi, lakini nilikuwa nafikiria kuna tabernakulo nimeiona hapa, si ya seminari hii. Amechoka choka kweli, yani naendelea kwa hapa miaka jubilei miaka 50. Kwa hiyo mimi nitaleta tabernakulo nzuri. Ninaomba nyumba za malezi ziwe na vikanisa vizuri na hata tabernakulo mzuri, ili vijana wanaosali pale waone kwamba aliyeko huko ndani ni mtu wa pekee. Ndio maana pale katikati, yani panavuta kuliko sehemu nyingine zote. Sasa hapa panavuta kama michoro. Sasa ninaomba tusicheze na Ekaristi Takatifu. Ni kitu ambacho kwa kweli tukikikosa malezi yote yanakuwa ni hopeless. Na maisha yetu yote hatuna mahali pa kukimbilia, hatuna nguvu wala hatuna mwanga. Kwa tunasema kwenye maandiko matakatifu, Ekaristi Takatifu ni mwanga na nguvu, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nitawaletea nzuri sana ambayo itaanza sasa jubilei nyingine ya miaka 50. Tumsifu Yesu Kristo.